Makatibu wakuu na makatibu tawala wa mikoa, kupitia kwenu ningependa kutoa taarifa ifuatayo kwa Watanzania kuhusiana na ajali mbaya ya kuzama kwa kivuko cha MV Nyerere katika Ziwa Victoria mkoani Mwanza, ajali iliyotokea jana mchana. Kivuko hicho kilikuwa katika safari zake za kawaida kati ya Bugorora, Ukerewe na Ukara. Na tangu mara baada ya ajali hiyo kutokea, serikali imeshughulikia kikamilifu maafa haya kwa viongozi mbalimbali wa serikali kwenda kwenye eneo la ajali na vilevile vyombo mbalimbali vya serikali kwa kushirikiana na wananchi kuanza jitihada za uokoaji. Hadi kufikia leo saa 9:10 mchana, abiria waliokuwa kwenye kivuko hicho ambao wameokolewa wakiwa hai ni jumla ya 40. Lakini kwa bahati mbaya sana miili ya abiria 127 imepatikana wakiwa wamekwisha fariki dunia. Na zoezi la kutafuta miili zaidi bado linaendelea na serikali itaendelea kutoa taarifa jinsi miili inavyopatikana. Lakini uchunguzi wa awali unaonyesha kwamba chanzo cha ajali hiyo ni kivuko kubeba abiria zaidi ya uwezo wake. Kivuko hiki kina uwezo wa kubeba abiria 101. Kwa hiyo unaweza ukapiga mahesabu, 40 wamepatikana hai, 127 wamefariki, jumla ni 167 hao. Tayari abiria 66 wamezidi, na hatujui ni abiria wangapi wengine miili yao bado iko majini. Kwa hiyo uchunguzi wa awali unaonyesha kwamba chanzo ni overloading, lakini tumeanzisha pia uchunguzi wa kina ili kujithibitishia kwa uhakika kwamba ajali hiyo imetokana hasa na sababu zipi, kwa sababu hiyo inaweza ikawa ni moja, lakini zinaweza zikawepo nyingine pia. Na baada ya uchunguzi huo tutatoa taarifa tena kwa wananchi ili wajue kwa uhakika sasa kwamba chanzo cha ajali hii ni nini. Lakini katika hatua nyingine, serikali tayari imeagiza wahusika wote katika uendeshaji wa safari za kivuko hiki cha MV Nyerere wakamatwe na kuhojiwa. Kila ambaye alikuwa anahusika na operations za kivuko hiki atakamatwa, atahojiwa, atoe maelezo yake ili tujue ushiriki wa kila mmoja katika janga hili ulikuwa ni upi. Na kwa wale watakaobainika kwamba wana ushiriki wa moja kwa moja, basi watachukuliwa hatua kwa mujibu wa sheria. Na hatukuishia hapo. Vyombo hivi vina mamlaka ambazo zinavisimamia, inavikagua kuhakiki kwamba viko katika hali nzuri, ni SUMATRA. Kwa hiyo viongozi wa SUMATRA nao serikali imeagiza kwamba wahojiwe, maana wao ndio wanapaswa kufanya ukaguzi wa vyombo vya majini kama hiki kivuko cha MV Nyerere. Na tutaendelea kutoa taarifa kuhusu hatua zitakazochukuliwa kwa wale wote watakaobainika kuhusika katika kusababisha ajali hii. Kutokana na kuomboleza msiba huu mkubwa kwa taifa, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Joseph Pombe Magufuli ameagiza kwamba bendera zote za serikali nchini zitapepea kwa nusu mlingoti kuanzia kesho kwa siku tatu hadi tarehe 24 mwezi wa 9. Kwa hiyo ni kuanzia kesho tarehe 22 mwezi wa 9 hadi tarehe 24 mwezi wa 9. Kwa niaba yenu napenda kumwomba Mwenyezi Mungu aziweke roho za marehemu mahali pema peponi Na wajalie majeruhi wote wapone haraka. Asanteni kwa kunisikiliza.